Majukumu mengine, nikaambiwa tumeshinda, wamedraw, wamefanya hiki, lakini mechi ya Yanga huwezi kunitoa chini ya TV. Siendi sana mipirani.
Unafuatilia mpira na tumeshaanza ligi msimu mpya, mechi 8 kwa timu yako ya Young Africans. Bila shaka unashuhudia pia ushindani kutoka kwenye timu nyingine 15 ambazo zinacheza na Yanga. Unaamini bado na nafasi ya kutetea ubingwa wenu?
10 years back to back.
Mbele.
Yani hiyo no. Hiyo yani haiwezi kufutika. Nilisema na mpaka 2030, yani toka Mama Samia atakapokuwa mwaka wake wa mwisho anaondoka madarakani tutaamua, lakini kwa namna timu nyingine ilivyoziona back to back miaka toka tulivyochukua 2021 sio 22, niliahidi na itakuwa hivi.
Yanga bingwa mara 10
Mimi sisemi kitu ambacho hakitokei. Katika hilo wekeni, pigeni mistari sasa. Yanga atashinda tena ubingwa mwaka huu, atashinda tena mwakani, atashinda mwakani mpaka 2030.
Bugatti.
Mama sa
Kwenye idara za usemaji za klabu kubwa mbili Simba na Yanga ambako kote umehudumu, wewe ndio mwanadamu pekee umehudumu haya maeneo mawili, kama ilivyo mzee Said Mzirai ambaye hayupo sasa duniani, amepata kufundisha vilabu vyote viwili vya Simba na Yanga. Umeondoka sasa hivi wako wadogo zako, vijana wako. Yanga yuko Ali Shaban Kamwe, Simba yuko Ahmed Ali. Wewe ndio godfather wa hilo eneo kwenye mpira wa nchi. Ukiwatazama vijana na mwenendo wao unavyoenda, unaona nini kwa future ya idara hizi za usemaji ambayo ndio baba la baba?
Wanafanya vizuri, wote wanafanya vizuri, wanakwenda vizuri, wote wawili wanaenda vizuri sana na tuendelee kuwa support. Challenge iliyopo ni kwamba watu wana compare, timu ikifanya vibaya angekuwepo Haji Manara, timu ifanye hivi. Hapana, mimi ni katika eneo hilo, ni eneo langu. Kwa hiyo kuni compare na mtu yoyote ni kutonitendea haki, lakini waliokuwepo wanafanya vizuri sana, wanafanya vizuri mno wote wawili, na sio wao tu. Namwangalia kule Hashimu Ibwe, naangalia wasemaji wa Singida, msemaji wote wanafanya vizuri. Eneo la maafisa habari wote nchi nzima wanafanya vizuri, na unajua wao wamepata advantage moja, wameingia katika zama ambazo sisi tushafanya. Kwa hiyo wao ni kazi rahisi tu, mengi ni kukopi na kupesti. Muhimu waache maskhara mengi ya kupitiliza. Yaani kwenye kazi muhimu hilo sana, yaani sio kila jambo ni maskhara maskhara. Kwa mfano tunakwenda kucheza hizi mechi, ni lazima push iwepo kwa washabiki kwanza, watengeneze imani wa Simba na wa Yanga kwamba naenda kushinda. Nani Esperance, nani Ahly? Ukishawajengea washabiki watakuja uwanjani, watajaa uwanjani, na ile ina click mpaka kwa wachezaji. Mimi naijua hiyo, yaani hamasa haiendi kwa washabiki peke yake kuja uwanjani, inakwenda mpaka kwa wachezaji, wanakwenda wanasema "Ah, hii." Sasa sisi hata katika eneo serious kidogo tunafaa maskhara maskhara, tunacheza maskhara, hatuwezi faa maskhara. Timu inahitaji points 3, Yanga anahitaji points 3, Simba anahitaji points 3, Azam anahitaji points 3. Maskhara yawepo, hata sisi tuko tunafaa sana maskhara. Mimi ndio bingwa wa utani. Nilipokuwa Simba kwa charura sana Yanga, nilipokuwa Yanga mwacharura sana Simba, yanaishi.
Na majina yako bado yanaishi.
Lakini ikija jambo serious sasa, tunachukua, nitumie lugha ngumu kidogo, tunachukua ashua tunaziweka begani, au cheki na nyani. Ukifanya press, yani kabisa ile sura yako unaingia kwenye press, unaona kabisa kwamba huyu mwanamume leo kuna kitu anakitaka, unakwenda unazungumza. Lakini bado niseme hawa vijana wanafanya vizuri sana na wanaishi katika dunia inayotakiwa, yaani dunia ya kisasa, dunia ya kileo, wanaenda na wakati. Kila zama zina mitume yake tu. Mungu angeweza kumfanya Nabiiullah Adam akawa mtume toka alipo nani mpaka, lakini akaleta baadaye kina Musa, kina Ibrahimu, kina Isa ambaye kwa kina Suleiman, baadaye akaja Muhammad kwa Waislamu. Kwa hiyo kila zama zina hawa, lazima tuwasupport kwa sababu ni zama zao. Changamoto ni hiyo mlioiona moja tu, wapunguze yani hata hasa katika nyakati serious clubs zinawategemea, basi wa deal na vitu serious, kwa sababu hata mimi ni mshabiki, Natamani kumuona msemaji wangu anazungumza nini kwenye jambo hili. Mshabiki mfano wa Simba natamani kumuona mshabiki msemaji wake azungumza nini. Hasa katika vitu serious, mshabiki wa Azam unakwenda unafanya maskhara kidogo ni tatabu, lakini kusema kweli wanafanya vizuri sana, na ningewaomba washabiki wa klabu zote tuwaunge mkono, msikompare tu, yaani msijaribu sababu jaribu utakuwa unaonea, yaani msijaribu compare. Yani katika mambo haya mimi kidogo nilikaa muda mrefu. Unajua mimi nimekaa kwenye usemaji almost miaka labda 9-8 kwenye clubs mbili tofauti. Haikuwa rahisi wakati ule kwenda Yanga kutoka Simba, kwanza kuaminika, lakini ukienda kwenye ukweli pengine mimi naaminika zaidi Yanga. Yani ni kitu cha ambacho nakishangaa. Watu walikuwa na charura, nimepambana nao na nilikuwa na bahati, mimi pia nina bahati. Nilipoenda wakati ule nilipokuwa Simba tumeshinda mfululizo ubingwa wakati ule. Nilipokuwa Yanga tumeshinda mfululizo na tunaendelea kushinda mfululizo. Kwa hiyo uone pia ni bahati, sio kwamba mimi ni mjuzi sana. Yani na bahati, yani mimi mtu ambaye Mungu amenijalia timu ninokuwepo inakuwa ni timu iliyojaliwa makombe. Lakini niwashukuru kwa swali lenu zuri, niwaombe muendelee kwa support, hasa nyinyi waandishi mwasupport sana hawa wasemaji. Wakikosea msitumie silaha ya makosa ya kibinadamu. Hata sisi huko nyuma tulikuwa tunafanya makosa, tunafanya makosa mengi tu kwenye lafdhi, wakati mwingine makosa ya kusahau historia, ya kuzungumza kitu sicho. Basi mkibebe kama sehemu, kwa sababu kesho na kesho kutwa wewe unaweza ukaafisa habari wa Yanga, unaweza ukaafisa habari wa Simba, unaweza ukaafisa, unaelewa, wa Azam. Lakini pia nimpongeze mdogo wangu Hashim Ibwe. Haipiti wiki kusema kweli, lazima niseme hili, lazima atanipigia, kaka, kuna hili na hili na hili na hili, unanishauri vipi? Haipiti nakwambia ni wiki moja kabla kuna Nairobi alinipigia simu, kaka, tunaenda kucheza Nairobi, hebu wewe niambie ungefanyaje katika kipindi hiki kwa experience yako. Namwambia ungefanya hiki, ungefanya hiki, maneno ya kuzungumza na media ni haya haya haya, mnaenda kucheza mechi ngumu na nini. Yaani nimezungumza naye almost 45 minutes, kwa sababu mimi bado mwisho wa siku, pamoja kwa mimi mshabiki wa Yanga, mimi ni Mtanzania na mimi ni part ya Azam ha? Na mtu anapokuomba ushauri lazima ufuate. Hashim hajawahi, yaani nina hakika kama si leo kesho atanipigia, kaka, tunakwenda kwenye mechi ya marudiano tufanyeje? Na baada ya mechi akamwambia kaka, asante. Sasa unajua ukikubali kwamba kuna watu wamekuzidi ni sehemu ya kufanikiwa. Yaani unajua kwenye leadership, kwenye lazima ujue kuna mtu ana experience kuliko wewe. Ndio maana si ajabu kumuona Rais Samia Suluhu Hassan kwenda kwa Mzee Kikwete, au wakati mwingine anawaita wale kina Mzee Warioba na kwenda kumtembelea waziri mkuu, anapata experience yake, anapata kujua jambo zuri. Kwa hiyo Hashim nampongeza sana na asisite siku yoyote ile, na sio yeye tu, hata wasemaji wa clubs nyingine na wasemaji sio wa Yanga na Simba na Azam peke yake. Asanteni sana.
La mwisho Haji, hapa ni Ujungu Barber Shop, lakini pia ni sehemu ya nyumba ya NBC, mdhamini wa ligi yetu. Lakini shirika la takwimu duniani limetoa takwimu, ligi yetu imeshuka kutoka nafasi ya 4 mpaka nafasi ya 6. NBC Premier League imeshuka. Unadhani nini kimechangia kwa namna moja ama nyingine ligi yetu kushuka kutoka kwenye nafasi ya 4?
Unajua siwezi kujua exactly wanatumia vigezo gani katika kutengeneza hizo statistics. Kwa hiyo ni vigumu, kwa sababu hizo ni namba tu za kusema tumekuwa wanne, tumekuwa wa sita, tumekuwa watano. Ubora wa wachezaji tulionao kwenye ligi yetu hasa wa clubs kubwa Yanga, Simba, Azam, Singida na kuingia kwenye makundi. Sasa sijui wao walitumia zote nne, ni kitu ambacho hatujawahi kufanya before. Nilitegemea watu maintain au tupande, lakini wao na vigezo vyao zaidi ya hapo. Ila ningewaomba washabiki wa mpira, mnawapa kazi sana wasemaji, hamwendi mpira. Ukiangalia mechi za ligi wakicheza Simba kule JKT au Yanga Au Azam, unapata kizunguzungu hivi, uwanja mtupu kabisa, uwanja mtupu kabisa. Mechi ya Simba hapa Benjamin Mkapa, wakipapatua sana washabiki wazidi 15,000 20,000. Watu wengi wanalaumu bwana, wasemaji hawafanyi kazi yao. Hapana, wanajitahidi kuhamasisha. Changamoto iko kwa washabiki, labda kuna approach tunaweza tukakaa chini tukasaidia kushauri approach ibadilike ya namna ya kuwavuta watu. Sasa hao taasisi ya mambo ya takwimu uliosema, pengine labda wameangalia ligi gani bora inakuwa haina watu viwanjani, pia wanaweza kuwa wametumia yani haiwezekani. Halafu pia wadhamini watakimbia na tuwatengenezi wadhamini wapya, yani kwamba mtu avutike kuweka hela. Achana NBC, kuna mabenki, kuna makampuni mengine. Ligi gani ya uwanjani mechi kubwa haijajaza? Wanacheza Simba na Azam au Yanga na Azam, uwanja wa Benjamin Mkapa hujai watu 50,000? Haiwezekani, haiwezekani. Sasa changamoto hii ya kuto kwenda viwanjani inaweza ikawa kwa sababu wale wanaangalia, wana vigezo, mojawapo viwanja vinachangamka, viwanja havichangamki, wote tunakimbilia kwenye TV, wote wote. Kwa hiyo mimi ningeshauri kwa faida ya mpira, club zote mbili zitafute mwarobaini wa kurejesha watu viwanjani. Kuna wakati kwa tunajitahidi watu wanakwenda viwanjani, hata mechi ya kawaida Yanga na Coast, Simba sio na Majimaji, watu wanakwenda. Lakini siku hizi viwanja pekee vinajaza ni vya mikoani na bado namba imeanza kushuka. Nilikuwa naangalia mechi ya jana ya Yanga, kuna siku pale tulipiga Yanga na Dodoma Jiji, ule uwanja huwezi kuweka hata mguu hivi. Tulikuwa tunasema wageni watu wa mikoani na hamna Yanga, wana hamna Simba. Sasa ile hamu imeisha. Ngoja nikate kidogo.
Sawa.